Kunguru.
Aha.
Kwa hivyo kwanza kitu ni siku nilipata kunguru niliangalia ile nyuma wakati wale wahenga walisema kunguru afugiki, na mimi nikasema wala kunguru afugiki, tebu acha mimi nijaribu kufuga kunguru.
Eh.
Nikapata kunguru, ile design nilipata nikaanza kuifuga, na hapo hapo kunguru vile vile nilikuwa nataka ifanye ikafanya.
Hayo sio.
Nikajua kunguru kumbe anaweza fugika, kumbe wahenga nao mambo yao bado seme tu.
Kwa hivyo wahenga walitudanganya.
Basi labda hata mimi ni mhenga wakati huu.
Mhenga wa saa hii, si ndio? Yaani mhenguzi by the way.
Na ya story kwanza, wakati wa maandamano mimi nilianza kupenda ndege nikiwa mdogo. Ile design nilikuwa napata ndege akiwa stranded, yani ile ana mtu wa kuipea chakula, anataka mahali pa kukaa. So ile design mimi hupenda wanyama sana.
Hiyo inakuwaje hapo kwa safi kabisa by the way, hii ni Shampuz Media na kama kawaida by the way tunakwambia tuko mitaani kukuletea mastori kibao sana, na leo by the way tuko kaunti ya Nakuru, lakini pia tuko hapa ndani ya Naivasha kwenye Safari Rally. Lakini pia kando na magari watu wamekuja, kuna issue nyingi, kuna wasanii, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo by the way viko mtaani. Nataka tupige story. Nimekutana na Birdman, one of an amazing brother by the way ambaye ako na ndege. Nataka tupige story mbili alafu tusikie inakuwaje. Kwaje bro?
Haya, niko fresh.
Wanakuita Birdman.
Maana Nairobi Birdman.
Nairobi Birdman. By the way, ikoje mimi mwanzo nataka kujua hii story unafanyaje kwamba mpaka ndege wanasimama juu yako?
Ni kuwafunza tu, unajua ndege ni mtu mjanja sana, ni kiumbe kijanja sana. Ile design ikikuamini na ikutrust kenye unaifunza nayo basi naenda nayo.
So wewe ulianza kuzifunza zikiwa ndogo ama?
Mimi hufunza ndogo na bado mimi hufunza kubwa, kwa sababu recently nyuma nimefunza ndogo na bado nimepata kubwa, na zote nikiangalia tu mienendo yao kenye mi nataka zinafanya.
So unaweza ona ndege fulani ikakuja na ikakupenda tu.
Inanipenda tu hivyo, si watu wanasema ni gift. But mi naona tu ni gift kwa sababu kuna siku nilianza na mwewe nikapata kunguru.
Aha.
Kwa hivyo kwanza kitu ni siku nilipata kunguru niliangalia ile nyuma wakati wale wahenga walisema kunguru afugiki, na mimi nikasema wala kunguru afugiki, tebu acha mimi nijaribu kufuga kunguru.
Eh.
Nikapata kunguru, ile design nilipata nikaanza kuifuga, na hapo hapo kunguru vile vile nilikuwa nataka ifanye ikafanya.
Hayo sio.
Nikajua kunguru kumbe anaweza fugika, kumbe wahenga nao mambo yao bado seme tu.
Kwa hivyo wahenga walitudanganya.
Basi labda hata mimi ni mhenga wakati huu.
Mhenga wa saa hii, si ndio? Yaani mhenguzi by the way.
Na
Saa hizi wewe by the way ni mhenguzi. Hii story ilianza wakati wa maandamano na hii story hata by the way hawa nadhani ni majenzi pia.
Hii story hata wacha niwarudishe nyuma kiasi. Hii story kwanza, wakati wa maandamano mimi nilianza kupenda ndege nikiwa mdogo. Ile design nilikuwa napata ndege akiwa stranded, yani ile ana mtu wa kuipea chakula, anataka mahali pa kukaa. So ile design mimi hupenda wanyama sana, nikasema yani napenda nature. Nikasema kwa nini nisilinde wanyama ambao wanahitaji usaidizi? Kwa sababu ukiangalia binadamu wa saizi wakipata mnyama kama huyu, akili yao itafikiria, wengi walikuwa wanasema huyu ni mwizi wa kuku, mara ati huyu ni kitoweo, yeye na mchele anaendanisha vizuri. So mimi nikajiambia kwa nini watu wanapenda kudhulumu wanyama na yet bado hao hata wako na maisha wanafaa waishi? Kwa nini mimi nisichukue niwalinde, at least wakuwe tu na maisha marefu? So mimi nikajitolea tu, nikipata mnyama wote anahitaji usaidizi, mimi na bring in.
Unamsaidia. So kando na ndege hadi wanyama wengine wewe unawapenda.
Mimi napenda wanyama sana. Mi yani kitu yote ambayo inapumua yenye Mwenyezi Mungu alituletea kwenye dunia, yani maisha yao naona kama ni yenye dhamani sana. Siwezi taka kuona mnyama wote akiangamia kwa sababu ya kitu hii ama ile ingine. So hiyo ndo inanipiaga motisha. Alafu tena upendo, mimi niko na upendo moyoni mwangu. Nikiona tu kitu yote tu inahitaji usaidizi apart from the animals, any kind of animals, human being, yani anything nye iko na inapumua, mimi naipea usaidizi.
Okay. Na wanaitwa nani?
Huyu hapa leo tuko na Jamie na Joan, kuna Johnson, kuna ule the Morabu stock, sijui kwa Kiswahili anaitwaje, anaitwa Finance, niko na Crow kunguru, niko na Pigeon njiwa. Yeah. Mi naweza, yani mi naweza lea mnyama, yani naweza tame mnyama wowote yule, apart from, unajua watu walikuwa wananiuliza ni mwewe peke yake unaweza itame? Nikamwambia hapana, mi as long as tu mnyama wote tu amekaa kwa mkono yangu, mi nionyeshe upendo, nifunze vifiti na kitu yote, nyama inaingia box na bado tunaishi nazo.
So hao wengine umewacha?
Hao wengine wako nyumbani, wengine wako huko dumping site.
Oh.
So kama ule mkubwa ule the Morobo ako dumping site, njiwa naye anazurura anajitafutia chakula. So niliamua leo acha nikamna John na Jamie ndo wakuja waone, kwa sababu wao walikuwa nini, tunasema walikuwa wanalalia. So nikasema acha nizitembeze at least zione nature kiasi. Unajua hapo ukiangalia most of the thing ni nature, apart from nature zikuje zijione Safari Rally, because hii ni chance moja ya maisha yao.
Au sio?
Yeah.
So umezileta zijienjoy kidogo.
Zijienjoy, zipatane na watu. Alafu tena binadamu ni watu wazuri sana wakiona yani vitu kama hizi. Unajua vitu kama hizi kulingana na sisi wa Afrika tulikuwa tunaziona kwenye movie, alafu most of the people walikuwa wanasema ni fiction.
Yeah.
So mi nilikuwa nataka kuprove ya watu this is not fiction, this is something real, yani ni kitu ya ukweli inaweza fanyika. Binadamu, unajua kwanza binadamu wengi wajui kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe alitupea ile, yani ile power ya ku control wanyama wake, akatupia power ile tuweze kuwapea majina, tuambie kitu inafanya. Unajua most of the people wajui hiyo, lakini so mimi nilikuwa nataka kuonyesha the world that that thing is possible, yani ni kitu inaweza fanyika na
Yeah, ni kawaida. Sasa hizi watu wanakusumbua sana naona.
ni kawaida. Watu
Unapumzika. Kila mtu picha nini nini.
kwa sasa tangu nikuje hapa sijapumzika, kwa sababu unajua watu wengi wa Nairobi ndio walikuwa wanaanza kuniona Nairobi, lakini sijazuru maeneo mbalimbali, but nimekuja hapa Naivasha, wasee wamefurahi kuniona, mapicha, watu wanasema mimi ni fan wako, nilikuwa na ai Birdman, kumbe yani hii ni ukweli. Unajua watu wengi saizi ukiangalia digital ya saizi most of the thing ni AI, so watu walikuwa wanajua hii ni kitu editing nini nini, watu walikuwa wanajua ni ukweli, lakini ukitokea mbele za watu, watu wanaona kumbe kumbe mambo ni serious, ni ukweli. Na mnyama ako hai, ako nini, ako fit yani.
Au sio? Najua bado tuko hapa leo, kesho, kesho kutwa tutapiga pia stories zingine ndio at least tupate, naona watu wanataka kupiga picha wengi sana. So wasa wanaweza kupataje?
Mimi ukitaka kunipata saizi niko Naivasha, bado niko mtandaoni. Ukifika pale Facebook una search tu Nairobi Birdman, Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Pale mtandaoni wa TikTok ndo saizi nimechacha sana, lakini naambia wenye wata watch this, unaweza nipata nini YouTube.
Yeah, YouTube. Yeah.
Kwa sababu saizi mi si ndege peke yake, bado mi ni msanii, mimi ni mwanamuziki bado na act ma movie, ma clips, mi ni content creator.
Oh, bado.
Na bado kama kuna msee ule mwenye ako na brand, ule mwenye anaweza taka kupromotiwa brand yake anything, anaweza nipata pale, yani niko tu.
Yeah, Birdman.
Nairobi Birdman.
Nairobi Birdman. Umesema pia ni msanii.
Mi ni msanii.
Nyimbo gani?
Ai, mi ni msanii wa kisasa tu, si unajua Kenya tu ni mimi, lakini mi naimba zote. Kwa sasa nimeandika, nimetoa ngoma ya Gen Z, hiyo nilitoa wakati wa maandamano. Watu wengi wanajua volume kidogo ingine maliza ki Gen Z, boys wa ghetto, FM model Ratres na masanse hawataki tumange. Mi niliandikia huo wimbo kwa sababu najua mi nimetoka street. Most of the thing tunaona kwa street, ndio maana hiyo wimbo ilikamu hivyo. Lakini bado naendelea tu juu bado mi niko chini, lakini natumai tu in the future mi
Yeah, kila kitu kinawezekana. Na hakuna kitu hakiwezekani.
itawezekana. Ndio.
Kama umefanya hivi bro, hakuna kitu hakiwezekani bana.
So mi naweza ambia tu mwenye anaona tu actually I need your support.
All the best.
Unajua watu wengi ukiangalia watu wengi udhania wale ambao wako street, mi nasema na kizungu wanasemaga, mi naambia wasee street family are not invisible, they just need to be seen. Juu ukiangalia wasee wengi ambao wako mtaani huko street, wasee wengi wanawachukuliaga chini nini nini, but sasa mi nilijitokeza kama kwa street nionyeshe watu hata sisi wenye tuko kwa street bado tunaweza fanya something different, yani authentic, na inaweza furahisha wasee. So ndo Ndio hata mimi siku moja nikiweza kuwa nikuje niinue ambao wenye wamebaki street, kwa sababu unaona huko street kuna talanta mingi sana ambao watu wengi hukaa tu nazo.
Okay. Sasa labda swali tu la mwisho. Watu ambao wako karibu na wewe, for instance tuseme labda mrembo wako, huwa wanachukuliaje?
Mrembo wangu kwa mimi kwanza, kwa mrembo wangu ye mwenye niko naye sasa, juu unajua warembo ni wengi, unaweza kuwa uko na side chick, unaweza kuwa uko na men, uko na verified, lakini ule mwenye mimi niko naye sana, ye uni support. Unajua everything is support, kwa sababu watu wengi husema mapenzi ni kipofu. Hiyo ni kitu. So mimi ule mwenye niko naye sasa, ye upenda wanyama, anapenda, yani upenda wanyama niko nao, yani vile niko tu hivi unipenda. Unajua kwa sababu wasee wengi wanaona kama this is supernatural powers, but it's not actually some, yani tu ni ile tu gift kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Aha. So unasema ule wako side chick mverify, lakini ule anakubali.
Kwa nakubali kwa
So kuna side chick, kuna verify, kuna nini na nini na nini ama ni ule?
si unajua si tunasemaga maisha ya mwanaume ni sawa tu.
Sawa.
Lakini verify kuna ule permanent ule sasa ule mwenye anajua tu amekukubali tu venye uko.
Ule
Kuna
kuna wale wanataka kula pesa zako.
wanaona wewe umekuwa celeb, umekuwa celeb bana, wewe umepewa shamba pale Konza na UIP Real Estate.
Wewe ni famous.
Twende hapo kwanza mi nini?
Bado ulijenga?
Mi nataka kwanza kushukuru UIP Real Estate na ambao wenye wana donate pesa na Oga Obinna. Juzi nilikuwa huko, tulianza ground breaking, foundation imeanza. So watu kwanza nafurahi sana kwa sababu si unajua mi nilikuwa kwenye street, lakini maisha yangu itaenda kuchange kwa sababu ya wasee mob sana. Wakenya, kwanza Wakenya wengi wamenisupport sana na bado wenye wanasupport niweze kujengewa through Oga Obinna. Juzi tulikuwa hapo Konza, tulianza ground breaking. Nyumba najua by hii mwaka ndakuwa na nyumba.
Wow, congratulations.
Nashukuru kwanza, unajua the first thing nye mtu wa kwanza mi ushukuru ni God, kwa sababu God ndo amenitoa mbali. Yani God ndo, unajua God ndo hutuma wasee. So God ndo namshukuru sana, na najua tu mambo itazidi tu kukua poa. Itafika wakati niangalie maisha yangu ya nyuma na penye naelekea, itakuwa different sana, na mimi ndashukuru sana kwa wale wasenye watazidi kunipea support. Unajua kwa sanaa lazima upate support, without support
Haya, hakuna chochote unaweza fanya by.
So that support yeyote tu itakamu, mi ndafurahi. Kwanza saizi I'm open to work. Yeah, I'm open to work saizi, I'm off saizi si uko kwenye street saizi ni I'm open to work. Kwa hivyo mse yote mwenye anaweza kuwa ananitafuta, labda nimpromotie brand, nimpromotie wimbo, nimpromotie nini kwa social media zangu, mi niko tu, anaweza nipata tu. Saizi mtu yote ukitaka tu namba yangu, ukisearch tu kwa mtandao tu Nairobi Birdman unapata tu na kila kitu.
Nairobi bado unaipata kila kitu. Si ndio? Usipite hapo kidogo. Nice bwana, hongera sana. Nimefurahi sana manze. Hii imenifurahisha sana, nimefurahi sana kuona naye. Nimekuwa natamani sana kuona naye na vile umesema kila kitu kinawezekana. Very soon najua mambo yatafunguka. Sasa hizi uko na nyumba, uko na place na utajenga na utafungua nyumba. So unaona kila kitu kinaenda pole pole tu.
Yeah. Kila kitu
So wewe hapo hapo maintain hapo na mimi nakutakia kila la heri.
Mi nashukuru sana, na mimi bado mi naweza taka kupea yani mawaidha wasee wenye kama mimi ambao walikuwa tu pale tu nyuma. Don't lose hope. Everything ni God's plan. Na the moment unazidi kujituma, the moment matunda yako itazidi kunini. Ni kama ile design, unajua mkulima lazima andae shamba, angoje wakati wa kupanda, apande mimea yake, apalilie, alafu angoje wakati wa kuvuna. So maisha tu ni hivyo hivyo. Lazima unaweza kuwa unapitia mambo mingi, lakini you don't know what will happen next. So keep your hope alive na ujitume, kwa sababu God siku zote.
Siku zombo.
Siku zombo tote.
Siku zombo. Aminia sana na all the best na kila laheri sana by the way. So wewe piga mboka, tuko na wewe leo, kesho, kesho kutwa mpaka Sunday, mpaka final.
Mi nashukuru.
Hautalala wewe.
They can mate. Mating, unajua nini kugonga na mating is different because this one inakuwa tu kwa touch and then release, lakini ile kwingine ni kugonga mfululizo hata kama wana hao gongani.
Unaweza kaa na vitu kama hivi venye havigongani.
Nyazigongani.
Ai, si unakaa tu nazo cause
Ai, mimi nihusu.
ona kwa sababu ona the best thing unaona
Hiyo ni shida yao.
Unaweza kaa bila kunini.
kugonga, unajua inaweza
Eh, umesikia hadi uko like, ah, wewe toka hapa.
ona, unajua inaweza ona
Unaongea nini?
inaweza kuwa inagongana alafu ikupate ile time nyeuna msee ikupe kiu alafu upate unafanya something which is not nini.
Lakini I thought ulikuwa na ingine, haziko tu mbili tu.
Actually I have five of them
Ziko uliwacha?
Nairobi.
Ai.
Sometimes
Kwa mat. Na amekaa tu hivyo amechill tu.
amerelax, anasabai tu ana zoom. The first female nimemwekelea hivi so ingine tu, oh, wanasikia tu the moment nime step tu hapo.
Cause ameshikilia nikasikia niko oh.
Yeah. Wanasikia yeye nduru.